Baada ya matamasha yote kufanyika, tamasha ya Simba Day, Yanga Day, Mashujaa, Azamka Day na matamasha mengine ya Singida, Fountain Gate, Mashujaa Day na mengine, Ahmed Ally msemaji wa Simba Sports Club amekuja na tathmini yake ambapo amesema kwamba moja kati ya tamasha ambalo halitakaa litokee duniani tamasha la Simba Day ambalo lilifanyika tarehe 3 mwezi wa 8, ndio anazungumza kwamba hilo ndio tamasha bora kabisa kuwahi kutokea. Sasa kupitia mtandao wake wa Instagram ameposti na kuandika tathmini ya matamasha ya klabu ambapo ameandika la kwanza Simba Day, akaandika tamasha zuri halina mfano, MC wa viwango vya juu, performance ya wasanii ya kiwango cha juu, ratiba ilizingatiwa na itifaki ilifuata. Akaisifia Simba Day. Tamasha la Singida akasema tamasha la hovyo. Tamasha la Pamba akasema tamasha zuri sana. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kulisifia tamasha la Pamba kwa sababu Ahmed Ally alishawahi kufanya kazi pale Star TV na amefanya kazi muda mrefu sana kabla hajaja Azam, na kama unavyojua Star TV iko Azam, ndio maana akaisifia Pamba kwa sababu ni ya Mwanza na anaifahamu vizuri, sio? Okay. Sasa Nyuma Mwiko Day ambao ndo Young Africans akaandika tamasha la hovyo iliyopitiliza, halina mpangilio, MC wanaingiliana kutangaza kama wale vyura wanaoingiliana wakati wa masika, performance ya wasanii duni, kila saa mikono juu, hakuna mpangilio wa matukio, ratiba anatoa kichwani. Kwa ufupi, hili ndio tamasha baya zaidi duniani, akaandika hivyo. Tamasha la Azamka ambao la Azam akasema sijui kama amefanya tamasha, ameenda kujificha Rwanda, hatujawaona. Fountain Gate Day akasema hivyo hivyo tu. Mashujaa Day akasema ili mradi tu. Kwa hiyo Ahmed Ally bwana akachamba. Sasa Hashim Ibra akaja akamchamba akamwambia waliofanya tamasha kali wanacheza mechi ya utangulizi kesho ambao ndio leo, afu akacheka saa 9 alasiri. Haya bwana, utani wa jadi, usiache kusubscribe.